J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Clinton, mpira dakika 90 umetamatika, tunaona Young Africans akipata ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao unampa alama tatu muhimu.
Kabisa.
Mpaka sasa ana alama 55 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Dakika 90 kwa upande wako umezionaje?
Yes, Babu Ali, dakika 90 za mchezo wa leo wa Mashujaa dhidi ya Young Africans zilikuwa bora zaidi kwa upande wa kila timu kwa nyakati tofauti tofauti. Young Africans waliweza kutawala kipindi cha kwanza na akaweza kufanikiwa kuweza kupata bao dakika 41, lakini kipindi cha pili kilikuwa cha Mashujaa. Waliona namna gani ambavyo walikuwa wanajaribu kuweza kujibu mapigo ya Young Africans, lakini Yanga hii leo wameweza kucheza kibingwa hususan kwenye kipindi cha pili. Ni timu ambayo inacheza kimahesabu zaidi kuona namna gani ambavyo wamepata bao la uongozi kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wameingia kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kulinda kile ambacho wamekipata kwenye dakika bana moja ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ndicho ambacho wameenda kukifanya. Ndio maana ukitazama katika kipindi cha pili hata mwalimu Miguel Gamondi substitution ambazo alikuwa anazifanya ni dhahiri shairi ameona kabisa kwamba hili bao moja itakwenda kuweza kutupatia point 3, na ndio maana ukaona wameingia kina Shekan Ibrahim, wameingia kina Clement Mzize, kwa sababu ni wana energy kubwa zaidi kwenye uzuiaji, hasa hasa pale endapo timu inataka kuweza kuzuia. Na ndio maana umeona kwenye kipindi cha pili Young Africans ilikosa balance. Muda mwingi sana, idadi kubwa sana wachezaji walikuwa kwenye eneo la kuzuia na si pasipo kuweza kushambulia. Lakini hata kuna baadhi ya chance ambazo walizipata kutengeneza counter attack kwenye kushambulia, lakini uliona kabisa kwamba wachezaji ambao waliingia waliweza kukosa ufanisi kuweza kumalizia zile nafasi. Mfano kama Clement Mzize, kuna baadhi ya nafasi ambazo alikuwa na wakati mzuri, kama angejaribu kuweza kuchagua maamuzi mengine, huenda tusingekuwa tunazungumza scoreboard ikiwa bao 1-0, kwa sababu ni movement ambayo naona kabisa kama si uchoyo wa Clement Mzize basi tungekuwa tunazungumza mengine, lakini anajitahidi kuweza kudribble kwa muda mrefu alafu end product inakuwa ni negative. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea hususan kwenye kipindi cha dakika za mwishoni, dakika za kulala salama zile ambazo Young Africans kama angekuwa makini eneo la ushambuliaji huenda angekuwa anazungumza mengine. Kwa hiyo kutoka kwa Joseph Guede, kutoka kwa Mudathir Yahya, kutoka kwa Kennedy Musonda, unaona kabisa kutoka kwa Stephane Aziz Ki, unaona kabisa tayari timu haina balance eneo la mbele. Muda mwingi sana wameingia kina Mwamnyeto, wameingia kina Farid Mussa. Lengo lao kubwa ni kuweza kuzuia, kulinda kile kitu ambacho wamekipata baada ya kuona Mashujaa wameongeza tempo ya kushambulia, wameongeza energy, muda mwingi zaidi wanafika kwenye lango la Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wamecheza kipindi cha kwanza kwenye kiwango bora zaidi, lakini kipindi cha pili Mashujaa wameamka na wamecheza kwenye kiwango bora zaidi. Wamekosa tu ufanisi kwenye final third, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kutumia zile nafasi ambazo alikwenda kuweza kuzipata. Kwa lakini Young Africans imecheza kibingwa. Kwa nini Babu Ali wamelinda kitu ambacho anakipata? Kwa sababu ukitazama kwenye mechi ambazo zisalia zilikuwa ni mechi 6 pamoja na leo. Ya leo ishakatika, zimebaki michezo mitano. Na ukitazama kwenye msimamo mpaka hivi sasa Simba amecheza michezo 23 Babu Ali, kwa ana advantage ya michezo miwili mkononi. Ukitazama hivi sasa utofauti wa Yanga na Simba kwenye alama ni alama 15 Babu Ali. 15 ni sawasawa na michezo mitano Babu Ali. Kwa hiyo Young Africans wanachokifanya, bao moja la leo la Joseph Guede ambalo limewapa alama 3 limeongeza mlima mrefu kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mujibu huo sasa, kama Young Africans atakwenda kuweza kushinda michezo miwili tu iliyosalia, wanaweza kutangaza kuwa mabingwa, kwa sababu ukitazama utofauti ni michezo miwili. Kwa tuashumu sasa Simba michezo miwili wameshashinda, Kwa hiyo kwenye pointi zao ambazo wako nazo hivi sasa 50, basi tunawekea inakuwa ni 56. Mahesabu ya football science. Kwa hiyo Simba akiwa na pointi 56, hapo ndo atakuwa amelingana sasa michezo 25 25 na Young Africans. Kwa hiyo kutoka kwenye alama 15 ukiondoa alama 6 zitakwenda kubaki alama 9 Babu Ali. Alama 9 ni michezo mitatu ambayo inatakiwa uweze kushinda. Tuashumu michezo iliyosalia Simba ameshinda, Young Africans wameweza kushinda sasa michezo yao miwili, wamebakisha michezo mitatu, kwa sababu si tunachukulia michezo mitatu Young Africans ndio waweze kupoteza. Kwa hiyo Young Africans watatangaza ubingwa wakishashinda mechi mbili, kwa sababu zile mechi tano zilizosalia zitakuwa zimesalia mechi tatu za Simba. Tuashumu Young Africans wameweza kupoteza. Baada ya kuweza kulingana alama, kitu ambacho kinafata ni goal difference. Ushaona utofauti wa mabao. Wakiona mabao yamelingana, kitu kinachofuata ni head to head. Head to head, Young Africans imeweza kufanikiwa kushinda mechi zote mbili nje na ndani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Young Africans ana advantage kubwa sana kuweza kutoa ubingwa na kuweza kuutangaza mapema zaidi endapo michezo miwili ya mwisho watakwenda kuweza kufunga. Na ukitazama ratiba ya Young Africans wamesalia na michezo mitano, michezo mitatu wanacheza nyumbani, michezo miwili wanacheza ugenini. Na Young Africans msimu huu wametengeneza unbeaten mpaka sasa, hawajapoteza mchezo wowote wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mujibu wa kwenye makaratasi, kwenye michezo yote mitatu ambayo imesalia, Young Africans kwenye michezo ya nyumbani wana advantage kubwa sana yao kuweza kupata matokeo chanya, na wakipata matokeo chanya basi ndio tayari washatukwisha kuweza kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo all in all, Young Africans wamecheza kwa ubingwa Babu Ali, tayari wameshakwisha kupata points 65. Kwa hiyo wanatafuta angalau hapo wapate point 6, zitakwenda kuwa point 72. Wakati Simba imecheza tayari michezo 23, imebakiza michezo 7. Michezo 7, 7 mara 3 21. 21 kujumlisha na 50 ambazo wako nazo hivi sasa unapata ni 71. Kwa hiyo Young Africans atakuwa na 72, Simba atakuwa na 71. Kwa hiyo Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa ubingwa wa msimu huu Babu Ali.
Sasa tuangalie performance ya Joseph Guede ambaye amepiga goli, performance yake iko vipi?
Kabisa.
Ni hapo tutagusia pia kwa ambaye top scorer wa ligi Stephane Aziz Ki leo ameshinda kuscore, na tunakumbuka kwamba Stephane Aziz Ki anachuana na Faisal Salum ambaye naye atakuwa na mchezo.
Kabisa.
Tukiona yeye ameshindwa kuscore, tutegemee Faisal naye kwenda kufanya makubwa zaidi.
Yes, kwanza tuanzie kwa Joseph Guede, Joe Magoli hivi sasa ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anatrend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwenye namna ambavyo amekuwa na nyakati bora zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Naweza kusema kwamba Joseph Guede ni mkombozi wa Young Africans pale endapo Young Africans inahitaji kuweza kukombolewa kulingana na michezo husika. Na magoli yake mengi Babu Ali, Joseph Guede ndio yamekomboa Young Africans kwa nyakati ngumu kweli kweli. Au mabao yake mengi ambayo amefunga Young Africans yana thamani kubwa kwa namna gani ambavyo uongozi ulitamani kuweza kumleta Joseph Guede. Bao lake la ligi kuu NBC, bao lake la tano hii leo limekwenda kuweza kuwapa alama 3. Lakini tukumbuke kwenye mchezo wa nyuma wa ligi kuu ya NBC, bao lake dhidi ya Coastal Union limekwenda kuwapa Young Africans pointi 3. Tukumbuke tunarudi nyuma ndani ya huu mwezi ndani ya mwezi Aprili katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Bao lake lililowapa Young Africans pointi 3 ile ambao ameweza kupiga chuma ya pili baada ya chuma ya kwanza kuweka penalty Stephane Aziz Ki. Kwa unaona michezo mitatu alama 9 ndani ya miezi miwili, Joseph Guede ameweza kuichangia Young Africans. Lakini mbali na hilo tuangalie hata katika michezo ya FA. Ameweza kufunga mchezo juzi tu na Tabora, ameweza kushindilia msumari wa tatu. Lakini tukumbuke katika mchezo wa CR Belouizdad, mchezo wa ligi ya mabingwa, Joseph Guede bao lake la 4 ndio lilivusha kikanuni Young Africans kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye nyakati ngumu na anaikomboa Young Africans kwenye nyakati ngumu kweli kweli. Na mara nyingi sana mabao ya Joseph Guede huaga akipiga chuma yeye mara nyingi zaidi mechi inakwenda kuwa ngumu zaidi, yani inalala.
Ndio.
Kwa hiyo ambacho kinachotokea yeye, kitu ambacho kinamsaidia ni kukaa muda mwingi sana kwenye penalty box ya timu pinzani, ndio inamrahisishia yeye kuweza kupata hizo nafasi ambazo anaweza kuweza kuzitumia. Lakini kwa upande wangu bado Clement Mzize kuna kitu ambacho anatakiwa aweze kujifunza kwa Joseph Guede. Kama hatobadilika Mzize, ni dhahiri shairi atakwenda kuweza kukosa kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa namna ambavyo anacheza. Hii leo ameweza kuingia katika kipindi cha pili, lakini kuna nyakati unaona kuna vitu ambavyo anafanya basically havipaswi mchezaji mwenye daraja lake kuweza kuvifanya kama ambavyo anafanya, hususan kuweza kudribble muda mwingi sana mpira wakati wasaidizi wako wako karibu kuweza kuwapatia pass na kuweza kutengeneza gap lingine, kwa sababu mara nyingi sana football falsafa yake ipo kwamba unapokuwa na mpira basi wewe mchezaji uliokuwa na mpira ndio umebeba tatizo. Kwa hiyo inatakiwa uweze matatizo yale mnavyocheza uwanjani, yani mali ile muweze kupeana, yani matatizo muweze kupeana, na ndio maana muda mwingi sana wanashauri usikae na mpira zaidi ya sekunde 30 kwa sababu ni hatari zaidi kwa upande wako, kwa sababu wewe ndio umebeba tatizo. Wote wachezaji 22 wanatamani kuweza kupata ule mpira. Kwa hiyo kama unao wewe, basi wewe ndio umebeba tatizo. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea, Mzize anakaa muda mwingi sana na mpira wakati hayuko peke yake kiwanjani, yuko na wachezaji wenzake. Kwa hiyo inatakiwa aweze kubadilika kwa namna gani, awe kama Joseph Guede. Anapokuwa na mpira basi ujue hakuna usaidizi wa kuweza kumsaidia, ndio anaweza kuficha mali na kuweza kuutingisha mlinzi kwa namna gani ambavyo anaweza kupata space. Kwa hiyo kwa Clement Mzize kuna kitu ambacho kwenye mechi hizo hivi karibuni naona yuko nacho, anatakiwa aweze kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukija kwa Stephane Aziz Ki ambaye anachuana na Faisal Salum, bado ana nafasi kubwa sana.
Faisal Salum Feitoto.
Michezo imesalia mitano ya ligi kuu ya NBC, lakini katika mchezo wa leo aliweza kushikwa kweli kweli, yani kocha wa Mashujaa Baraza ameweza Baresi ameweza kufanya homework yake vizuri sana kuweza kumsoma Stephane Aziz Ki na namna ambavyo ameweza kuwapa majukumu walinzi wa Mashujaa kuona namna gani ambavyo hawatokwenda kuweza kumpatia space Stephane Aziz Ki, kwa sababu Stephane Aziz Ki yeye anahitaji space tu kuweza kukuadhibu. Na mbali na hilo tuweze kusifia ubora wa mlinda mlango wa Mashujaa. Free kick aliweza kupiga Stephane Aziz Ki kipindi cha pili.
Yes.
Dhahiri shairi kama golikipa mwingine unaweza kusema Babu Ali tayari watu wanaenda kuokota, tayari watu wanaweza kushangilia bao, lakini ubora wake akaweza kudiving, akaenda kuweza kuokoa mchomo ambao free kick ilikuwa ni ya kigaidi kweli kweli kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unapo muona Stephane Aziz Ki ameweza kukamatwa, pia inapaswa uweze kuwasifia wapinzani wake ambao wamecheza naye. Walinzi wa Mashujaa walikuwa compact sana, walikuwa hawampi nafasi Stephane Aziz Ki, na ndio maana mara nyingi sana Stephane Aziz Ki walikuwa wanamdisturb sana mpaka ikapelekea kwamba anamlalamikia mwamuzi aweze kutoa kadi ya njano au kuweza kumpa faida, lakini mwamuzi akawa anapeta kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unaona Stephane Aziz Ki anapata kadi ya njano kwa kuweza kumlalamikia mwamuzi, yani kutoa lawama kwa mwamuzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna nyakati ambazo Stephane Aziz Ki yeye mwenyewe anaona kabisa hapa leo nimeweza kukamatwa kwa kiasi kikubwa, watu wameweza kunitight, na ndio maana akawa mpaka ana panic, na vile ambavyo ana panic ndivyo anavyotoka kwenye mchezo.
Taitiwa.
Lakini so far bado yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kutetea Young Africans waweze kupata ubingwa wao kwa mara tatu mfululizo, lakini pia yeye kuweza kutengeneza rekodi kwa msimu wake wa pili kuweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora. Na ukitazama utofauti wake mabao 15 na mshambuliaji aliyepita Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa na mabao 17, utofauti ni mabao mawili Babu Ali. Kwa hiyo Kwa Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kuweza kuyafikia hayo mabao na anaweza kuweza kuvunja rekodi ya Fiston Kalala Mayele. Tusubiri muda tu kwenye mechi tano hizi ambazo zimesalia, kwa sababu Young Africans mechi mbili wanacheza ugenini, mechi tatu wanacheza nyumbani. Kwa katika mechi za nyumbani ndio mara nyingi sana Stephane Aziz Ki ubora wake unaonekana, kwa sababu anaamini kabisa pichi inamruhusu kufanya kitu chochote ambacho yeye ana uwezo wa kukifanya, Babu Ali.
Sawa sawa, kwa hiyo tunashuhudia msimu huu Young Africans anaweza akavunja rekodi yake mwenyewe kwa pointi nyingi kuchukua ubingwa, lakini pia hata top striker kama atakuwa Stephane Aziz Ki atakuwa na mwendelezo mzuri kwenda kuvunja rekodi ya Fiston Kalala Mayele msimu uliopita. Lakini kikubwa pia tumzungumzie Pedro Pacome Zouzoua ambaye ameingia kipindi cha pili. Performance yake umeionaje kwenye mchezo wa leo tukilinganisha na mchezo uliopita ambapo ndio michezo yake miwili tangu atoke majeruhi?
Yes, Pacome kiwango chake bado kinaendelea kuweza kuimarika, hakina utofauti mkubwa sana, kwa sababu siku zote Babu Ali quality player nyakati yoyote ile, yani mtu ambaye amebarikiwa ufundi mguuni, yani yeye hahitaji muda kuweza kudeliver kile kitu ambacho mashabiki wanakitamani kuweza kukiona. Tumewashuhudia kwenye nyakati tofauti tofauti katika mchezo wa leo, anaweza kuwatoka mabeki watatu hapa hapa kwenye kijiji ambacho mko umati wa watu wengi na akaweza kufanikiwa kuondoka na mali. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye amebarikiwa kipaji kikubwa zaidi na yupo kwenye performance kubwa zaidi. Na imani kama fitness level ikishakuwa fiti kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, combination ya Mapu ikaweza kurejea, Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Pacome, Young Africans bado itaendelea kuweza kuwa bora zaidi. Kwa hivi sasa nyakati ambazo anazipitia kwenye dakika chache ambazo anazipata, na imani anaendelea kuweza kurecover, anaendelea kuweza kugain confidence kwa sababu ametoka majeruhi. Unaona hata namna ambavyo anakimbia hivi sasa, namna ambavyo anacheza kama ni mchezaji ambaye anajilinda ili asiweze kupata changamoto yoyote nyingine ya kuweza kurejea majeruhi, kwa sababu ndio msimu unaelekea kutamatika hivyo Babu Ali. Kwa kila mchezaji anahitaji kuweza kuonesha ubora wake na kuweza kuona namna gani ambavyo anakwenda kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi chake. Kwa upande wa Pacome, Babu Ali, bado Pacome ni yule yule, lakini na imani kadri ya muda siku zinavyozidi kwenda ndivyo ubora wake unavyozidi kuweza kuimarika, kwa sababu ndivyo ambavyo atakwenda kuweza kurecover na kugain confidence kwa kiasi kikubwa sana Babu Ali.
Sawa sawa, Clinton Pema, tumezungumza mengi sana sana sana. Lolote la mwisho kwa watazamaji ambao watutazama hivi sasa kuhusu michezo? Tukiangalia msimamo hapa, tukiangalia ratiba vile ambavyo ilivyo fixture, Young Africans tuangalie hapa atakuwa na mchezo gani katika NBC Premier League, nani ambaye anaenda kukutana naye baada ya mechi hii ya leo dhidi ya Mashujaa kwenye fixture. Young Africans itaenda kukutana na nani katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya leo sasa kupata alama 3 dhidi ya Mashujaa pale katika uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja wa nyumbani wa Mashujaa FC. Okay, kadri time inavyoenda nitakuwa na kupitisha katika matukio mbalimbali, lakini pia tukiangalia fixture kwa pamoja. Katika fixture leo baada ya Young Africans kucheza na Mashujaa atarudi tena uwanjani, itakuwa ni Mei 8, si ndio eh?
Yes, kabisa, na Kagera Sugar.
Akikipiga na Kagera Sugar katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Anakutana na timu ambayo alitoa nayo sare ya bila bila Mei 8.
Kabisa. Kabisa.
Tukiangalia katika kalenda leo Mei 5, si ndio? Mei 8 hapo siku tatu mbele.
Yes, siku tatu mbele.
Ratiba imebana sana.
Yes, ratiba imebana Babu Ali. Ikumbuke kwamba huu mwezi Mei ndio inapaswa ligi kuu ya NBC kuweza kutamatika. Watu kuona namna gani baada ya kuweza kutamatika ligi kuu ya NBC waweze kuisubiria sasa kwa fainali ya kombe la FA. Baada ya hapo sasa msimu utakuwa umekwisha wa kimashindano, watu wanaenda likizo, maandalizi yanaanza ya msimu ujao. Baada ya hapo watu wanakwenda pre-season. Baada ya pre-season, Babu Ali, watu wanatamani kuweza kushuhudia siku ya Mwananchi Day, siku ya Simba Day, namna gani ambavyo watu wanakwenda kuweza kutambulisha squad yao Azam Day.
Simba Day. Hapo dirisha la usajili lishakuwa hivi.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa ukitazama ligi inapaswa kuweza kuisha tarehe 28 ya mwezi huu, ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans mechi ya tarehe 8 anakwenda kuweza kucheza na Kagera Sugar, ambayo Kagera Sugar ndio aliweza kuisumbua Young Africans kwa kuweza kupata sare ya kwanza Young Africans kwa msimu huu.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Young Africans kama ina kisasi na Kagera Sugar, kwa sababu baada ya sare yao ndio wakaja tena kuweza kupata sare ya JKT Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mechi ambazo za mzunguko wa kwanza Young Africans ziliwaathiri, ni moja kati ya mchezo wa Kagera Sugar kuweza kutopata pointi 3. Kwa hiyo ni mchezo ambao Young Africans utaingia kuweza kulipiza kisasi, lakini pia Kagera Sugar nao kuweza kuonesha ubabe wao namna gani ambavyo walisakama Young Africans mpaka wakaweza kupata pointi 1 kutoka kwa Young Africans, japo wao Kagera Sugar waliweza kuwa nyumbani. Kwa hiyo ni vita ambayo pia utakwenda kuweza kushuhudia tarehe 5 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na Young Africans, je, rekodi yake ya kuendelea kuweza kushinda kwenye uwanja wake wa nyumbani itakwenda kuvunjwa na Kagera Sugar? Unbeaten yake ya michezo mpaka hivi sasa takribani michezo 13 ambayo Young Africans wamecheza wakiwa nyumbani. Kwa hiyo mchezo wao 14 wakiwa nyumbani, msimu huu utakwenda kuwa wa namna gani wakiwa nyumbani? Kwa hiyo pia ni mechi ambayo kwa upande mwingine ina kamvuto kake katofauti babu wale ambao tunatamani kuweza kuona. Je, kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea tarehe 8 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo Young Africans anamkaribisha Kagera Sugar.
Nikushukuru sana Clinton Epimac. Mechi leo imetamatika hivyo, tutaendelea kuwa na matukio mengi zaidi kadri time vile ambavyo itakuwa imeenda.
Kabisa, nashukuru sana Babu Ali.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.